Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Huu ni wakati wa taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili, Jumanne tarehe 19 Novemba mwaka 2019, kisomewa nami Fabian Mwita. Karibu ni kupashe muktasari wa habari. Jeshi la Burundi lilitangaza kuwa lilivamiwa usiku wa kuamkia Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2019 na majeshi kutoka nchi ya Rwanda. Waasi wa ADF NALU wanashutumiwa kuwaua watu zaidi ya 50 katika jimbo la Beni mkoani Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais Paul Kagame wa Rwanda alikutana na mkurugenzi wa shirika la fedha ulimwenguni IMF katika mkutano wa nchi 20 tajiri ulimwenguni na nchi za Kiafrika. Na serikali ya Japan imetoa msaada wa milioni 80 kwa ujenzi wa hospitali ya Nyamata iliyoko katika wilaya ya Bugesera. Habari kamili. Habari zilizotangazwa na BBC leo zasema kwamba ngome ya jeshi la Burundi ilivamiwa usiku wa manane Ijumaa kuamkia Jumamosi tarehe 16 Novemba mwaka 2019. Meja Emmanuel Gahongano alitangaza kupitia Radio TV ya Burundi kwamba wavamizi walirudi nchini Rwanda kupitia msitu wa Nyungwe. Kwa upande wa Rwanda, Balozi Olivier Nduhungirehe, katibu katika Wizara ya Mambo ya Nje, alipuuza madai ya jeshi la Burundi na akasema kwamba sio mara ya kwanza wakitoa madai kama hayo aliyoyaita kuwa hayana msingi wowote. Jeshi la Burundi halijatangaza ripoti rasmi kuhusu hasara iliyosababishwa na shambulizi hilo. Wananchi wa wilaya ya Mabayi iliyoshambuliwa wakitumia mitandao ya kijamii walisema kwamba majeshi wengi wa Burundi walipelekwa kwenye eneo lililovamiwa. Na kundi la wapiganaji la ADF NALU lashutumiwa kuwaua raia zaidi ya 50 kwa muda wa siku 7. Radio Okapi inatangaza kwamba waasi wa ADF waliongeza mashambulizi yao dhidi ya raia katika jimbo la Beni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashirika ya kiraia katika eneo la Beni yalitangaza kuwa kumehesabiwa watu 54 waliouliwa na ADF NALU. Jana Jumatatu tarehe 18 Novemba 2019 asubuhi, waasi wa ADF waliwaua watu wengine 6 katika wilaya ya Oicha katika jimbo la Beni kwenye mkoa wa Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame alikutana na Bi Kristalina Georgieva, mkurugenzi wa shirika la fedha ulimwenguni IMF. Kwa mujibu wa igihe.com, Rais Kagame yuko mjini Berlin nchini Ujerumani katika mkutano wa nchi 20 tajiri ulimwenguni pamoja na nchi za bara la Afrika kwenye kile kinachoitwa Compact with Africa, yaani ushirikiano na Kiafrika. Serikali ya Ujapan imeruzuku hospitali ya Nyamata milioni 80 franka za Rwanda. Habari zilizotangazwa na gazeti la Umuseke zasema kwamba kupitia mradi wa Grassroots Human Project, ubalozi wa nchi ya Ujapani ulitia sahihi kwenye mkataba na hospitali ya Nyamata wa kujenga nyumba itakayotumiwa kuwa eneo la kufanyia operation za kitabibu. Shughuli hiyo ya ujenzi itachukua dola za Kimarekani 89,985 sawa na milioni 80 franka za Rwanda. Hospitali ya Nyamata iko katika wilaya ya Bugesera. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, Hizo ndizo habari tulizokuandalia leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba jeshi la Burundi lilitangaza kuwa lilivamiwa na majeshi yaliyotoka katika Jamhuri ya Rwanda, na waasi ADF na LU wanadaiwa kwamba waliua watu zaidi ya 50 kwa muda wa siku 7 pekee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika jimbo la Beni lililoko katika mkoa wa kaskazini mwa Kivu. Na Rais Paul Kagame wa Rwanda alikutana na mkurugenzi wa shirika la fedha ulimwenguni IMF katika mkutano na nchi 20 tajiri ulimwenguni pamoja na nchi za Kiafrika. Na serikali ya Ujapan imetoa ruzuku kama msaada wa milioni 80 franga za Rwanda kwa ujenzi wa hospitali ya Nyamata. Asante sana mpenzi msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza taarifa zetu, na vile vile ninakurai uendelee kusikiliza vipindi vingine vinavyosalia. Ninakuaga nikikuachia mithali hii: usimtukane mkunga, uzazi ungalipo. Langu jina ni Fabian Mwita, alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.